Kuna nyakati kwenye haya maisha unaweza kupitia wakati mgumu mpaka ukajilaumu na ukasema kwamba bora nisingezaliwa. Lakini ndo ulishazaliwa na ndo unapitia kwenye huo wakati mgumu. Hayo ndiyo yanayomkuta ndugu yetu Renata kwa sasa. Nyumba ya moto. Rafiki aliyemwamini ameshamfanyia kitu ambacho kimepoteza uaminifu wake kabisa kwa mume wake. Nini afanye? Nini kifanyike? Nini kinaweza kurejesha ule uaminifu wa mwanzo? Naogopa sana mtu ambaye alikuwa anakuamini kupita maelezo, anakuruhusu tena kutoka nyakati za usiku. Leo hii aje apate skendo ambazo sio za kawaida. Hapana. Renata anasema ule usiku nilijikuta nimetaja jina Sandra kwa sauti sana, kiasi kwamba mume wangu alishtuka. Licha ya kushtuka aliniuliza amefanyaje? Nikasema Mungu wangu, kumbe nimetaja jina hili kwa sauti kiasi kwamba nimeweza kumwamsha mume wangu. Amesha kupotezea uaminifu wako kabisa. Hiki kitu kitakusumbua sana mke wangu. Nilibaki tu nikilia usiku mzima. Nililia, mwisho wa siku machozi yalikauka kabisa. Nikawa sina ule uchungu niliokuwa nao mwanzo dhidi ya Sandra. Lakini ameshaharibu mchezo kabisa. Ameshaniharibia kwa kiwango kikubwa sana. Na ilipofika asubuhi na mapema niliamka kama ilivyo kawaida na kutaka kuanza kufanya kila kitu kwa ajili ya mume wangu, maandalizi yake kwenda kazini. Nilitoka kitandani na kuanza kufanya kile nilichotakiwa kukifanya kama mke kila siku, na nilikuwa nikikifanya. Lakini Marius aliamka na kunizuia kufanya hivyo. Mume wangu, niruhusu basi nikuandalie hata kidogo. Punguza hasira kwa kitu ambacho sio cha kweli mume wangu. Sitaenda kwenye kampuni leo. Nitaenda kazini kwangu kusimamia mambo yangu. Sawa, lakini unapaswa kujiandaa ili utaenda hivyo ulivyo. Sikia mke wangu, mimi siwezi kwenda kufanya kazi kwa bosi ambaye anatembea na mke wangu. Sitaenda tena. Na sitafanya kazi wala kushirikiana nao tena. Acha hayo mambo ya kuniandalia sijui niende kazini sijui nini. Utafanya baada ya jengo la kazini kwangu kukamilika. Marius. Ha? Marius alivuta shuka na kuendelea kulala. Hakujali. Nilikosa nguvu kabisa. Nilifikiri nitakapoamka asubuhi labda hasira za Marius zitakuwa zimeshaisha, lakini haikuwa hivyo. Ndiyo kwanza siku imeanza kuwa ngumu sana. Nikiwa nimetulia, mara nilihisi simu yangu iliyokuwa kwenye mkoba ilikuwa inaita. Nilimtizama Marius aliyekuwa amelala na kuhisi kuwa atakuwa anaisikia ikiwa inaita, na kama nisipoipokea basi wazi atakuwa ameshayapa asilimia yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza. Niliamua kwenda kuichukua simu yangu ili nione nani anayenipigia kwa wakati ule. Nikiwa nimeishika simu yangu, Marius aliamka pale kitandani na kusogea nilipokuwa. Sikuwa na namna nyingine. Nilitoa simu yangu kwenye mkoba na kuangalia ni nani aliyekuwa ananipigia kwa wakati ule. Alikuwa ni boss. Alikuwa ni bosi wangu Dario, ambaye pia ni bosi wa mume wangu. Pokea. Bila kusita niliamua kupokea ile simu nikijua wazi Dario hawezi kuzungumza kitu kingine chochote zaidi ya masuala ya kazi ninayoifanya. Hello boss. Ile pesa nitakuingizia kwenye akaunti yako muda huu. Nategemea leo itakuwa bora kupita jana. Umenifurahisha sana Renata, na leo usichelewe. Bosi, lakini Dario alinikatisha. Alinikatisha na kuonekana akiwa amenisubirisha. Baada ya dakika chache boss Dario alirudi kwenye line. Samahani kidogo, tutazungumza baadaye. Kuna mambo fulani nayafuatilia kidogo. Alisema hivyo na kukata simu. Nilihema. Nilihema na kumtizama mume wangu Marius. Lakini Marius hakusema chochote. Akatoka pale kitandani na kuanza kujiandaa ili kufanya mambo yake mengine. Naomba unielekeze ni wapi Sandra anaishi. Sitaki uje huku. Alisema huku akiwa anavaa nguo zake vizuri. Unataka uende Marius? Najua nikienda naenda kujivua nguo tu.
Nitamwelekeza Shiku ni wapi Sandra anaishi, usijali kwa hilo. Imeisha. Lakini Marius mume wangu, naomba nikwambie kitu ambacho kitakaa akilini mwako. Hicho unachokidhani kwenye akili yako sio kuhusu mimi. Sicho kabisa. Najua ipo siku utajua ukweli. Kama ningekuwa naishi mbali na wewe, basi ingekuwa changamoto sana wewe kujua ukweli. Kwa kuwa upo na mimi nyumba moja, basi sina wasiwasi juu ya hili kwa sasa. Unataka kuniaminisha nini? Subiri malipo kutoka kwa bosi wako Dario. Hakuna kingine cha kuzungumza mimi na wewe. Mume wangu, unajua mke wako Renata ninakupenda kiasi gani? Unajua nina uchungu kiasi gani na wewe mume wangu? Unajua nimedanganya mangapi kuhusu wewe ili nikulinde? Nisikilize na uniamini. Niamini basi hata kwa haya machache mume wangu nakuomba. Marius alinitizama niliyokuwa nikizungumza vile kwa moyo wa huruma, lakini hakuwa anajali. Hakuwa anajali kabisa. Mwisho wa siku alijikuta akinifuata na kunikumbatia kuonyesha kwamba ipo siku atasamehe yote. Yeah, ipo siku, lakini sio leo. Sikutaka kuwa na mambo mengi kabisa na Marius. Nilimwelekeza ni wapi Sandra anaishi ili Marius aweze kumwelekeza rafiki yake Shiku na mambo yao wamalizane huko huko. Marius aliniaga na kuondoka pale nyumbani. Sikutaka kumtafuta Sandra tena kwa sababu nilijua wazi kwamba Sandra aliharibu mipango yetu yote ambayo tulikuwa tumeshajipangia kwa siku nyingi. Uongo ambao tulikuwa tumeshadanganya siku nyingi ameutegua kwa siku moja, kwa masaa tu machache. Oh, huenda hili litampatia mwanga Marius. Na hiki ninachokifanya huenda kitapatikana kwenye magazeti. Basi kama ataweza kwenda kuyasoma siku moja, huenda hata ataniona huko. Lakini huwaga sipendi kuonekana. Nitawezaje kumwaminisha? Ilikuwa ni mtihani mzito kidogo kwangu. Baada ya muda nilikumbuka kwamba kuna magazeti mle ndani, niende nikaangalie basi hata huenda nikakuta taarifa zinazonihusu. Nilikuwa natamani sana ile siku. Ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kuonekana kwenye magazeti, lakini kwa ile siku ili kutafuta uaminifu, nilikuwa nipo tayari hata nionekane kwenye magazeti. Nilifika kwenye yale magazeti, lakini nikapekua yote, sikuona taarifa inayonihusu. Sikuona. Gazeti pekee lililokuwa na taarifa yangu ni lile nililolichana na kupeleka kwa Sandra. Mungu wangu. Kwa hiyo niende tena kwa Sandra? Sijui atakuwa yani amekitunza au amekitupa, sielewi. Au niende kuchukua magazeti ya leo. Lakini hayatakuwa na jina langu. Yule dada tumeshampa pesa nyingi ili asiandike taarifa zangu. Asiziweke. Sasa itakuwaje? Itabidi nikifuate kile kile kipande. Nilichukua simu yangu na kumpigia Sandra. Hello Sandra, mambo? Poa shoga yangu, ulirudi salama jana? Ndio. Hivi kile kipande cha gazeti unacho? Ndio ninacho. Wecha nini tena? Au unataka mume wako akione? Hapana. Ila nilimwelekeza bosi kitu fulani hivi. Kwa hiyo anataka udhibitisho. Oh, kipo. Njoo ukichukue kama unakihitaji. Uje sasa hivi maana kuna mtu kanipigia simu muda huu anataka nitoke naye. Usiniambie kuwa ni danga lako. Kwani wewe unadhani ni nani? Njoo bwana, usichelewe. Sikutaka kumwambia chochote kuhusu yale yanayoendelea. Niliamua kujiandaa haraka niende kwa Sandra kabla Sandra hajatoka kuelekea huko anakotaka kwenda. Baada ya muda kidogo nilifika nyumbani kwa Sandra nikaonana naye. Shoga yangu, mbona kama umepauka ghafla hivyo? Una shida gani? Mimi huyo leo nimepauka. Nahisi kama hauna hela hivi. Wewe hela unazo? Umepata danga lina hela eh? Si ndio? Jana hivyo mwenzako nimepata mkaka ana hela. Eti mimi tu peke yangu milioni 5 na kakubali. Nimemtapeli mimi. Umemtapeli milioni 5? Unanichukuliaje? Mimi mtoto wa mjini bibie. Sikia Sandra, jiandae kukamatwa tu, hakuna namna nyingine. Niliongea vile na kujikuta nimesema ukweli kwa Sandra. Kukamatwa wanapajua kwangu? Hata kama hawapajui. Lakini kuna uchunguzi shoga yangu, wala hata usijitape, usijiamini sana. Kwani sikanunua mwenyewe, mimi nilimtuma. Nilijikuta nikipatwa na hasira dhidi ya Sandra, aliyekuwa analichukulia ile swala kawaida tofauti na mimi nilivyokuwa ninalichukulia. We Sandra, Kwanza haujui ni upumbavu ulioufanya umeniletea mimi matatizo. Eh? Haujui? Matatizo gani? Unajua kama nimegombana na mume wangu kwa sababu yako? Mimi nimeingiliana vipi na masuala yako wewe na mume wako? Wewe ulitumwa uibe zile pesa. Umeiba pesa za watu. Pesa gani? Kwa nini ni za mume wako? Tena ulivyo mjinga, umemtajia na jina lako kabisa kuwa unaitwa Sandra. Umeniingiza kwenye kashfa ambazo sipo kabisa Sandra. Leo mume wangu ananiambia kuwa huko ninakoenda huaga naenda kujiuza. Lakini yote ni kwa ujinga uliofanya. Mume wangu hanisikilizi kabisa. We dada, unaumwa eh? Matatizo yako wewe mwenyewe na mume wako uje uniletee mimi. Mimi nimeyasababisha vipi? Unataka kusema hujasababisha eh? Kasababisha nani sasa? Wewe ndio umesababisha. Sasa unataka mimi, ulitaka mimi nikusindikize. Leo unanigeuka. Nilitaka unisindikize ndio rafiki yangu. Ndio uende kufanya utapeli. Unadhani ulichokifanya wewe sio kibaya? Sitahusishwa na mimi. Bwana wewe umeshayakoroga tu mwenyewe kwa mume wako. Nenda kayamalize. Mimi usiniingize kwenye hizo tafrani zenu. Sandra. Kumbe ndivyo ulivyo eh? Kumbe ndivyo ulivyo. Nilijikuta nimepata hasira nikampiga kofi rafiki yangu. Unatakaje? Nije kukutetea? Mambo yako ufanye wewe mwenyewe, leo uje uniambie mimi ndo nimesababisha? Wewe mwanamke vipi? Eh? Nenda kamalizane na mume wako huko. Nilimsikiliza Sandra na kuamua kunyamaza kimya. Baada ya mimi kutoka muda mfupi baadaye, Shiku alifika pale akiwa na watu wengine wawili. Hawakujulikana ni kina nani, lakini walionekana kujazia na kuwa na miili mikubwa sana. Shiku aligonga mlango nyumbani kwa Sandra na kufunguliwa. Aliyetoka alikuwa ni mume wa Sandra. Sasa hizi bro, salama? Sijui nyie, salama pia. Tumemkuta Sandra. Ndiyo, ngoja niwaitie. Mume wa Sandra aliingia ndani na kwenda kumuita Sandra na kumwambia kuwa ana wageni wake wanamsubiri nje. Sandra bila kujiuliza alitoka na kukutana uso kwa uso na Shiku aliyekuwa na watu wawili. Habari yako? Salama, kama jana tu. Nawasikiliza. Unanisikiliza? Nipatie pesa yangu niondoke. Mtoto mzuri kama we hauwezi kukaa chini na kunisikiliza mimi. Nipatie pesa yangu. Hiyo milioni 5 tu ndio unakuja unanijia na makomando. Sio makomando, hawa ni walezi wangu na hauwezi kunizuia mimi kuja nao. Okay, tunaweza kuzungumza mimi na wewe faragha? Mimi? Unaweza kuzungumza na mimi? Sandra alizungumza huku akijiringisha ringisha pale kwa Shiku. Ndio, naomba nizungumze na wewe tukiwa wawili tu. Wawili, yani mimi na wewe tu. Kwani unatakaje? Nifuate, achana na hao walinzi wako hapa nje. Ya, uache hapa hapa. Nikufuate huko ndani. Njoo uchukue pesa zako au hutaki? Shiku aliwatizama wale watu waliokuja nao na kuambia kwamba wasubiri pale nje. Alipanda ngazi moja kwa moja na kumfuata Sandra ndani kwake alikomuita. Sandra alimuelekeza Shiku mpaka sebleni kwake alipokuwa amekaa mume wake. Ehe, naomba tuongee vizuri sasa. Maana naona kule hatutakuwa tunaongea vizuri tena kwa uhuru. Shiku alijikuta kama vile amejipiga kitanzi. Alimtizama mume wa Sandra bila kujua ni nani pale ndani. Yule ni nani? Mbona umeniitia hapa yeye akiwepo? Unatakaje kwani? Achana na yule, nimekuita mimi tuzungumze ya kwetu. Kwa nini jana ulinikimbia? Sikukukimbia, nawezaje kukimbia pesa nyingi kama zile? Nawezaje kukimbia tajiri kama wewe? Eh? Shiku alikuwa kwenye mashaka makubwa sana. Alibaki akimtizama Sandra kwa sekunde chache, lakini dakika nzima iliishia kwa mume wa Sandra. Lakini kwa hofu kubwa aliyokuwa naye alishtukizwa na kumbato lililokuwa linatoka kwa Sandra. Mume wa Sandra alishindwa kuvumilia kabisa. Sandra, nini hiki unafanya mbele yangu? Eh? Aliuliza huku akinyanyuka baada ya kuona dharau za wazi zikiwa zinazidi kufanyika mbele yake. Shiku alimtoa haraka Sandra na kukaa pembeni kana kwamba anataka kuondoka. Sandra aliwahi haraka mlango na kuegemea, hakutaka Shiku aondoke hata kidogo. We mkaka, unikome sawa? Hauna hela, hauna msaada wote hapa ndani. Unanitegemea mimi. Ehe. Hivi wewe mwanaume mzima unashindwa kutoka humu ndani na kwenda kutafuta hela? Okay? Hiyo ndio kazi unayoifanya humu ndani. Naomba utulie hapo.
Tuliza wenge lako. Kama hautaki kuona, toka nje. Sandra alizungumza vile na kufungua mlango ili mume wake aweze kutoka. Mume wake hakusita kutoka, kwani kile kitu alichokuwa anataka kukifanya Sandra ni dharau kubwa sana na kutokumheshimu kabisa mume wake. Kwani ni nani? Mume wangu. Lakini ni kula na kulala tu. Hana chochote anachokifanya. Si bora niwe na wewe kama mwanaume. Handsome, una kila kitu cha kuvutia, lakini nikiwa na wewe nitatulia kabisa. Yes. Shiku alimtizama Sandra machoni na kutokea kumuelewa zaidi Sandra. Lakini ndugu msikilizaji, nikwambie sijaelewa ni nini Shiku alichokielewa kwa Sandra, kwa sababu kama ameweza kufanya vile mbele ya mume wake, vipi kuhusu wewe siku pesa zikija kuisha? Lakini Sandra alimwangalia sana. Shiku akasema, hata wewe pia ni msichana mrembo sana, lakini bahati mbaya tayari una mume wako. Achana na mimi, nipe pesa zangu niondoke. Kwa hiyo haujanielewa? Nimekuelewa, lakini siwezi kuwa na wewe. Mke wa mtu ni sumu kali, lakini haiwezi kuzuiwa hata kwa maziwa. Sidhani kama nitakuwa na uhai mrefu nikiwa na wewe. Nipe pesa zangu niende. Sina pesa. Tayari nilishazitoa kwenye akaunti na kufanyia mambo yangu mengine. Fanya uwe na mimi tu kwa usiku wa leo, kwa siku ya leo, basi ndio utakuwa umeshajilipa kama ilivyokuwepo makubaliano yetu. Hicho ndicho Sandra alichokuwa anakitaka, kama ilivyokuwa makubaliano. Mimi nilifika nyumbani. Nilifika nyumbani kwangu na bahati mbaya nilimkuta mume wangu amesharudi. Yaani wanasema kifo cha nyani miti yote huteleza. Ndivyo alivyokuwa ananikuta. Marius, umerudi? Ulienda wapi? Bado hujakoma tu? Hakuna baya lolote ambalo nimelitenda Marius. Nimetoka kwa Sandra. Kufanya nini kwa yule tapeli mkubwa? Kuna kitu nimeenda kukichukua, nafikiri kitakuwa ni uthibitisho kwa nini mimi ninafanya hayo niliyoyafanya. Nilifungua pochi yangu na kutoa kile kipande cha gazeti nilichokuwa nimekichana. Unakumbuka pindi na kukataza kusoma magazeti mume wangu? Ndiyo, nakumbuka. Na ukanionyesha njia nzuri ya kupata habari. Nakumbuka sana. Nilikuwa nikijilinda mwenyewe dhidi ya hizi taarifa. Nilijua wazi kwamba ukiendelea kusoma haya magazeti basi kuna siku ungejua ni nini nafanya mke wako. Marius alichukua kile kipande na kuona picha kubwa ya mwanadada Pamela. Huyu ni nani? Anaitwa Pamela. Ni mnenguaji mzuri tu. Sidhani kama itakushtua sana hii kazi ya mke wako, ni kwa sababu unajua vizuri maisha niliyotoka. Ya, unayajua. Unamzungumzia Pamela? Anahusika vipi na kazi yako? Una uhusiano naye vipi? Kama taarifa inavyosema, Pamela amepata mpinzani mpya. Huyo mpinzani wake aliyempata ni mimi. Unasemaje Renata? Mume wangu Marius, nakuomba. Nakuomba unisikilize tu kwa hili. Hakuna kitu kibaya nilichokifanya nakuomba. Ehe, labda unielekeze vizuri. Uniambie vizuri. Mimi nilikuwa nafanya hii kazi tangu sijawa mke wako. Nilikuwa naipenda sana na nilijizolea umaarufu mkubwa sana huko nilipotoka. Nilifurahi sana baada ya kuona hata huku pia kuna kazi kama hii. Nikaamua kuifanya kwa siri nikijua wazi kuwa nitakukosea mume wangu. Nikijua ipo siku utafahamu hiki ninachokifanya, lakini sikutegemea kama ungeweza kufahamu kwa namna hii. Na sikutegemea kama mambo yangekuwa mazito hivi. Ondoa fikra za kile alichokifanya Sandra. Na kaa ukijua mke wako nafanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Ni kipaji changu. Sawa, ni kipaji chako. Na boss Dario ameingiaje kwenye haya maisha yako? Ni bosi wangu, sikujua kama ni bosi wako pia. Ana timu kabisa na nimejiunga nayo. Ananilipa kile ninapofanya vizuri. Marius alibaki ananitizama na kukosa jibu sahihi la kunipatia. Nisamee mume wangu kwa kuwa sikukuheshimu na sikuheshimu taratibu za ndoa. Mimi ni mke wako na hiki ni kipaji changu. Na kuomba mume wangu. Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Unataka kuendelea? Ikiwezekana. Huu ni mkataba mume wangu. Kama nitatoka basi natakiwa kuwalipa pesa nyingi wale mabosi. Kiasi gani ili utoke? Milioni 50. Renata, mimi mume wako nina maamuzi yoyote yale ya kuamua. Kitendo cha wewe kuniacha humu ndani na kwenda kunengua kwenye majukwaa Kutunzwa pesa sijui na mabosi na kitendo cha kunivunjia heshima kama mume wako. Najua ulikuwa unalijua hilo. Utaangalia ni namna gani utalipa hizo pesa, lakini sitokuruhusu tena uende huko unakotaka kwenda. Nilibaki nimeduaa tu. Hakuna kingine cha kufanya zaidi ya kukubali yale yote aliyokuwa anasema mume wangu. Nilimaliza nikawa tu namtizama. Marius alitoa misimamo yake kwangu mimi kama mke wake. Niliamua kumpigia simu Shiku ili aweze kujua kile alichoweza kumuelekeza kama amekifanyia kazi. Vipi ndugu yangu, umefanikiwa? Nimefanikiwa kufika, lakini mwanamke mwenyewe ananizungusha sana. Kumbe ana mume wake bwana. Nilikwambia hicho kitu, kuwa makini sana Shiku. Chukua hizo pesa na uondoke. Hakuna kumsikiliza kwa chochote. Sawa bro. Marius alivyomaliza kuzungumza vile alitoka na kuelekea chumbani. Unaongea na nani? Ilikuwa ni sauti ya Sandra akimuuliza Shiku. Ni rafiki yangu tu, nilimwambia kuwa nakuja hapa kwako. Huyo ni Marius mume wa Renata. Naifahamu sauti yake. Umemjuaje? Oh, kumbe ndiye aliyetoa ushirikiano wa wewe kupajua kwangu eh? Ngoja, ana zawadi yangu nzuri sana ya kumpatia. Sikia wewe mwanamke, nipe pesa yangu niondoke. Unavyoendelea kujizungusha hapa, nitapiga simu moja tu uende jela saa hizi. Milioni 5 yako ndio ya kunipeleka jela mimi? Unadhani kuna nini kingine kinachoweza kunipeleka? Hakuna. Sasa kama milioni zako 5 haziwezi kunipeleka, nini kingine kitanipeleka? Unadhani hauwezi kwenda jela? Sikia, sina shida na hiyo pesa yako kwanza. Ngoja nikupatie uondoke. Sandra aliingia chumbani kwake na kuacha yote yale ambayo alikuwa ameyapanga kwa Shiku na kutoka na kibunda cha pesa na kumpatia Shiku. Sina shida ndogo ndogo mimi. Chukua pesa zako. Shiku hakutaka kupoteza muda kabisa. Alizihesabu zile pesa na kuzichukua na kutoka na kuondoka kwake. Lakini Sandra alikuwa ameshajua wazi kwamba aliyesema na kutoa location wapi alipo ni Marius mume wangu mimi. Sandra alichukua simu yake na kuandika ujumbe mfupi kwangu. Naona sasa umeamua kutangaza uadui na mimi Renata. Wewe na mume wako mmeamua kushirikiana kunifanya niwe maskini, si ndio? Yote yale niliyokufanyia ni kazi bure kwangu. Sawa, tutakutana tu Renata. Leo mjanja wewe. Sikujua kama una moyo namna hiyo. Sawa tu. Ninajua ni wapi pa kukukamatia. Ipo siku utapiga goti na kuomba msamaha kwangu. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Sandra. Nilisoma nikiwa na mume wangu. Achana na mtu kama huyo, hakufai kwenye maisha yako, wala hana msaada wowote. Si unanielewa Renata? Basi baada ya hapo tulifurahi, tulijikuta tukifurahi. Tukiwa tunacheka na kutaniana, mara simu yangu ilianza kuita. Nikaacha kile nilichokuwa nakifanya na kuchukua simu yangu iliyokuwa ikiita. Baada ya kuitazama vizuri niligundua ni Julius ndiye aliyekuwa anapiga kwa wakati ule. Nilimtizama mume wangu, lakini mume wangu hakutaka kunizuia mimi kupokea ile simu. Hello, mambo Renata, uko poa? Ndiyo, niko poa. Vipi, umefika huko tulipotakiwa kukutana? Ndiyo, watu wote tumeshafika kasoro wewe tu. Leo sitaweza kufika. Naomba Julius ufanye kweli. Angalia nini unaweza kufanya na uangalie ni nani unaweza kucheza na wewe. Hakikisha hauiangushi timu Julius. Kwa nini Renata? Kuna changamoto yoyote kati ya wewe na timu yetu? Hapana. Kwani vipi? Yule dada ambaye ni meneja wako amepiga simu na kusema kuwa hauwezi kuendelea tena na sisi. Na ameongea maneno mengi sana kwa boss Dario. Meneja wangu? Ndiyo. Hivi unavyoona boss Dario amekasirika sana juu ya maneno yako. Sidhani kama utaweza kuendelea na hii timu tena. Amesema anakufuta kabisa bila malipo yoyote. Oh, basi sawa. Mimi nitampigia simu boss Dario nizungumze naye. Huyo ni Sandra, sio meneja wangu. Ni rafiki kama marafiki wengine tu. Wala usiwe na wasiwasi Julius. Fanya kama nilivyokuambia, sawa? Usijali kwa hilo, sitakuangusha Renata. Nitakupa matokeo baada ya shindano la leo. Sawa, uwe na siku njema. Nilikata simu na kumtizama Marius. Vipi? Sandra ameamua kunichafua kwenye timu yangu. Amemjaza maneno boss Dario mpaka amekasirika kabisa kiasi cha kwamba anataka kunifuta kwenye timu yake. Pole sana.
Uliona Sandra ndio rafiki pekee na bora sana unaweza kuongozana naye kufanya mambo uliokuwa unafanya huku ukinificha. Leo umeona matokeo yake Renata. Sikuwa na kitu chochote cha kusema mbele ya mume wangu Marius. Nilibaki nikitazama pembeni kwa aibu. Huyo ndiyo rafiki yako sasa, wala sio mwingine. Ni yule Sandra uliyemwamini na kumuona ndio kila kitu. Nimekuelewa mume wangu, lakini kuna lipi lingine la kuniambia? Kuna lipi lingine bado haujasema? Sandra hakuwa ananifundisha. Hakuwa ananifundisha mambo ya ajabu. Ni mimi mwenyewe ndiye niliyependa kutoka na kwenda huko nilipokuwa naenda. Wala hakukuwa na ushauri wake. Oh, sawa. Mimi ninachoomba usirudie tena kufanya hivyo Renata. Ni vyema kuniambia nijue kuliko kufanya vitu kwa unavyojisikia wewe mwenyewe. Tukiwa tunaendelea kuzungumza wawili, mara simu yangu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Julius tena. Naomba nipokee hii simu tena mume wangu, ni Julius ndiye anayepiga. Hakuna shida. Hello Julius, mambo? Poa, nimekutafuta tena. Kuna lipi la kuniambia? Nimepata mtu wa kucheza naye usiku wa leo. Na muendelezo wote wa mashindano nitacheza naye. Lakini huyu hakujiandaa na mavazi. Naweza kukuazima mavazi kwa ajili ya usiku wa leo? Ni vyema akavaa mavazi yangu ili isiwe rahisi kubadilika. Najua watu wengi wananijua mimi. Wala usiwe na shaka, nitatuma hapo, yatakuja muda sio mrefu. Utakuwa umetusaidia sana. Nashukuru sana Renata. Karibu tena Julius. Nilikata simu na kumtizama mume wangu. Jiandae, tunaenda huko wote leo. Nilishangaa. Marius, kweli? Ya, upo na mimi leo. Wala usijali kuhusu kwenda. Kama mambo bado unayoyapenda, basi nitayapenda pia. Tutaongozana pamoja. Yote ni kwa ajili ya furaha yako na yetu kwa ujumla. Nilijikuta nikimkumbatia mume wangu Marius kwa nguvu sana. Nilishindwa kuelewa kile kitu alichokuwa anakimaanisha au ni mtego. Nilijikuta nipo kwenye kilele cha furaha yangu. Sikuamini kama Marius angeweza kuniambia vile. Marius, mume wangu, siamini kama ungeweza kuniambia kitu kama hiki. Nilijua sitaweza kufanya tena chochote. Asante mume wangu, umekuwa na upendo sana kwangu. Asante Marius. Muda kidogo Marius alichukua simu yake na kumtafuta Shiku na kumtaarifu kuwa na yeye atakuwepo kwenye ile klabu usiku wa siku ile. Atafanya hivyo kwa ajili yangu, wala sio kwa niaba yake. Baada ya Marius kutoa taarifa hiyo, aliamua kuniruhusu mimi niweze kujiandaa. Pia niangalie ni namna gani yeye atavaa kama mume wangu. Usijali mi amor. Upendo ulionionyesha kwangu ni hakika unastahili hili jina. Naomba kitu kimoja tu kama hautojali. Kitu gani mke wangu? Kama timu yangu itaingia fainali siku ya leo, basi nitashiriki mimi mwenyewe kuipa taji timu yangu. Hata mimi pia natamani kuona ukicheza siku moja. Itakuwa furaha sana kama utabeba taji nikiwa ninakutizama mke wangu. Hilo halina shida. Ninakuhakikishia kama tutaingia fainali basi sitokuangusha. Lakini siku nyingine usirudie tena kufanya mambo yako peke yako mke wangu. Usijali, sitarudia tena. Na kuahidi hilo mume wangu kwenye upendo wote, yani kwenye kila aina ya upendo, iwe furaha iwe nini, ninakuahidi hivyo. Sitaacha kukushirikisha. Ni lazima nitakwambia kila kitu. Basi tulijiandaa na muda ulipofika wote pamoja tulitoka kwenda kwenye ile klabu kushuhudia namna gani mambo yanavyoenda. Baada ya kufika, Marius alishangaa kuona kuna kundi kubwa sana la watu. Kumbe ni mashindano makubwa kabisa. Ndiyo, ni mashindano makubwa kwa namna fulani. Shindano hili linahudhuriwa na watu wengi sana. Takriban watu 2000 kila linapotangazwa. Watu ni wengi sana. Basi nilimvuta Marius na kuingia naye ndani ili tuweze kupata mahali pazuri pa kukaa. Nilikuwa ninajulikana sana na watu. Sura yangu haikuwa maarufu sana, lakini kuna watu walikuwa wakinifahamu. Nilijichomeka katikati ya watu nikiwa na mume wangu na kuendelea kutizama show ilivyokuwa inaendelea. Muda ulienda sana na mwisho wa siku timu yangu ilipanda muda ulipofika. Nilimtaarifu mume wangu kuwa ule ni muda wa timu yangu kupanda kabla ya mtu wa mwisho ambaye ni Pamela kumaliza. Muda kidogo Julius aliingia na msichana aliyeandaliwa kwa ajili ya kucheza naye. Walipanda kwenye stage. Yule msichana alivalia mavazi yangu, alionekana mrembo kupita kawaida, japokuwa sura yake haikuonekana. Watu wengi wakasogea mbele kwenda kuona ile show.
Watu walishangilia sana japo yule dada alionekana kucheza kawaida sana. Watu walishangilia kwa nguvu na kuimba Renata, Renata, Renata. Marius alibaki akinitizama tu mimi niliyekuwa nikishangiliwa angali nipo katikati ya wale watu. Yule ni wewe? Ndiyo, ni mimi nacheza pale mbele. Baada ya kusema vile, Marius aliuvuta mkono wangu kutoka pale nilipokuwa. Oh, Shiku, alisema Marius na kwenda pale alipokuwepo Shiku. Naona umekuja bwana. Ndiyo, nimemsindikiza wife. Si unajua tena anapenda sana haya mambo. Kwani mke wako huwa anakuja huku? Ndiyo, ameniambia huwa anakuja huku. Sema tu kwa sababu sijazoea sura yake shemeji, ndio maana sikuweza kumtambua. Sio rahisi kumtambua, hata yeye pia ni miongoni mwa watu wakubwa tu wanaocheza hapa ndani. Unasema unafanya nini Marius kumruhusu mke wako kuwa hapa ndani? Eh? Tutazungumza vizuri rafiki yangu, wala hata usijali. Ila hili lilikuwa ni tatizo kubwa baada ya mimi kujua. Nitakwambia kila kitu. Uwe naye kwa kusamehe tu haujambo. Usimwambie kuwa ulikasirika. Ulikasirika Marius, si ndio? Ila haukufanya chochote kwa mke wako. Haukumpiga wala kufanya kitu chochote kibaya. Sina kingine cha kusema zaidi ya hicho. Yuko wapi? Nipo naye pale. Yeah. Yuko wapi tena? Marius alishangaa sana baada ya kutokuniona mimi nikiwa pale aliponiacha. Hauwezi kushindana na wahuni wa humu ndani Marius. Ona, umemwachia dakika moja tu ameondoka. Marius alitazama vizuri asinione pale nilipokuwa nimekaa. Alisogea haraka na kwenda kutizama huku na kule, lakini hakupata majibu yoyote. Anaonekana ni mzoefu sana humu ndani. Marius alimtizama Shiku asimuelewe kabisa kwa muda ule. Baada ya muda kidogo nilifika pale na kumwambia mume wangu, mume wangu, nimepata picha nzuri sana na timu yetu. Nilimuonyesha Marius mume wangu, lakini baada ya kumuonyesha nilishangaa sana kumuona mume wangu akiwa amebadilika. Marius, kuna tatizo? Umenipa wasiwasi sana. Pole mume wangu, nilienda kuchukua tu video fupi, wala sikuwa mbali. Nafikiri Julius na wewe dada wamepita kuingia fainali. Baada ya mimi kusema vile, nilimuona Shiku akiwa pembeni ya Marius. Oh, shemeji umekuja. Karibu sana. Asante sana. Nipo ndugu yangu. Huyu anayepanda sasa hivi ndio Pamela, ni mpinzani wangu mkubwa. Marius alitabasamu baada ya kumuona Pamela amepanda jukwani, kwani ilikuwa ni hali ya tofauti tena kwa muda ule. Aliingia kwa staili nyingine tofauti ya kuwaburudisha watu zaidi. Hakika Pamela alionyesha uwezo mkubwa siku ile kiasi cha Marius mume wangu kukubali kile kipaji alichokuwa anakifanya Pamela. Anacheza vizuri sana, lakini haniwezi. Hakuwezi. Unaweza kucheza kuzidi pale? Ndiyo. Naomba unipe nafasi ya timu yangu kama itafanikiwa kuingia fainali. Nafasi ya nini? Siwezi kukuruhusu. Mume wangu, mi amor, nakuomba. Ha? Hata uniite jina gani, siwezi kukuruhusu. Lakini unamsifia mpinzani wangu mume wangu, afu mimi najisikia vibaya. Unataka nikusifie wewe? Basi unajua kucheza mke wangu. Unajua. Hapana, nataka kukuonyesha kwamba mimi ninaweza kucheza kuliko yule dada anayecheza pale. Marius alinitizama na kusogea karibu nilipokuwa nimesimama. Nilionyesha kutia huruma isivyo kwa kawaida. Nimekuruhusu mke wangu. Natamani nikuone ukicheza japo mara moja tu, lakini naomba usinifiche hili. Hii ibaki kuwa siri yetu na sitataka watu wengine wajue hili. Baada ya Marius kusema vile, nilisikia tangazo la mwisho la kumaliza pambano siku ile, na waliofanikiwa kuingia fainali walikuwa ni timu mbili tu, ambayo ni timu yetu na timu ya Pamela. Nilijikuta nikishangilia isivyo kawaida. Nilirukaruka na kumkumbatia mume wangu, nikijua wazi kuwa atanipatia ruhusa ya mimi kuingia kwenda kupambana pale. Kilichokuwa kimebaki ni kufanya maajabu ambayo niliyokuwa nimekwisha kumwahidi mume wangu Marius. Kila kitu kilimalizika. Watu walitawanyika na kuendelea na shughuli nyingine. Mimi na mume wangu pia tulitoka tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini boss Dario aliniita. Marius aliniruhusu niweze kwenda kuzungumza na boss Dario. Nilisogea mpaka pale alipokuwa. Walikuwepo matajiri wakubwa sana wa ile club. Sikunyimwa ile nafasi. Niliamua niende nikaitumie vizuri. Nilifika pale alipokuwepo Mr. Dario. Boss, nimekuja kuzungumza na wewe. Umejichafua sana Renata. Sihitaji kuzungumza na wewe. Nenda tu.
Lakini bosi, sio mimi niliyesema hivyo, na yule dada sio meneja wangu, sio. Ndugu msikilizaji, sehemu hii imeishia hapa. Sehemu itakayofuata itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Tutakwenda kuona hatima ya Renata. Mume wake ameshamruhusu tayari kwenda kujumuika kwenye ile timu, kwenda kucheza, kwenda kupambania ushindi. Lakini boss Dario anaonekana kutokujali. Anasema umeshajichafua tayari, mimi sikuhitaji tena. Vipi? Renata atafanikiwa kumshawishi? Amshawishi bosi amrudishe kwenye timu, apate kulibeba taji mbele ya mume wake? Itawezekana? Mimi na wewe hatujui. Na vipi kuhusu Sandra? Ataendelea kumchafua Renata kwenye maeneo tofauti tofauti au itakuwaje? Mimi na wewe hatujui. Usikose sehemu itakayofuata, sehemu yenye kuonyesha hatima ya ndugu yetu na rafiki yetu Renata. Ulikuwa nami Madam Grace. Bye bye. Nikutakie wakati mwema.